Historia ya ndege aina ya tausi nchini Tanzania na mambo usiyoyajua kuhusu ndege hao. Ndege aina ya tausi Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa waliletwa mnamo mwaka 1961 na rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kutunzwa katika bustani za Ikulu jijini Dar es Salaam. Ndege hao katika Ikulu jijini Dar es Salaam wamekuwa wakiwavutia wenyeji pamoja na wageni mbalimbali wanaofika hapo. Tausi hao wamekuwa wakitunzwa vizuri sana katika bustani za Ikulu na kupitia vipindi mbalimbali kuanzia utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais Ali Hassan Mwinyi, Rais Benjamin William Mkapa, Rais Jakaya Mrisho Khalfan Kikwete hadi Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kwa awamu za awali, ikiwa ni ya kwanza hadi awamu ya nne, ndege tausi walikuwa wakilindwa na kutunzwa vizuri, lakini uzalianaji wake haukuwa mzuri sana na kutishia ndege hao kutoweka. Katika awamu ya nne iliyokuwa chini ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete, kulikuwa na mtunzaji Msukuma ambaye hakutimiza vyema wajibu wake wa kuhakikisha tausi wanazaliana vizuri. Hata baada ya kushauriwa na rais, alionekana kutoa ahadi bila kutekeleza. Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, alipoingia madarakani, alimfukuza mtumishi huyo kwa uzembe wake na kuleta wataalamu wa wanyama na ndege ambao walinunua incubator ya kutotoleshea mayai. Hapo mayai zaidi ya 1000 yalitotolewa na kuzalisha tausi wengi sana. Baada ya tausi hao kuzaliana kwa wingi, waligawiwa katika kila ikulu ndogo nchini Tanzania. Rais John Pombe Joseph Magufuli mnamo Juni 6, 2019 alimpatia zawadi Rais wa Kenya zawadi ya tausi wanne ambao ikulu ya Kenya itawazalisha na kisha kurejesha wale wanne na watoto wa tausi kubakia kuwa mali ya Jamhuri ya Kenya. Oktoba 31, 2019, watu watatu ambao ni David Graha, Mohamed Ali na Mohamed Hatibu walihukumiwa na mahakama kulipa faini ya shilingi milioni 6.8, pia kuamuliwa wasitende jinai yoyote ndani ya miezi 6. Hii ni baada ya kukamatwa na ndege aina ya tausi na hawakuwa na kibali cha serikali. Ndege hao walitaifishwa. Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Joseph Magufuli anaweka jiwe la msingi la Ikulu ya Tanzania jijini Dodoma tarehe 30 mwezi wa 5 2020, aliwapa zawadi marais wastaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na mke wa rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage, Mama Maria Nyerere. Tausi 100 tena kwa hati, na kila mmoja aliondoka na tausi 25 ili iwe mali yao. Marais hao walifurahi sana kupata zawadi ya ndege hao wa kupendeza ambao ni ndege adimu na waliokuwa katika hatari ya kutoweka nchini. Lakini hadi Rais Magufuli anatoa zawadi hiyo kwa marais hao wastaafu, ndege aina ya tausi walikuwa zaidi ya 2200 nchini Tanzania. Hebu sasa tutazame sifa na tabia za ndege tausi ambao ni za kushangaza sana. Tausi ni ndege wanaopatikana katika mabara yote isipokuwa bara la Antarctica tu, na huko sababu kubwa ni ya baridi kali katika bara hilo lililojaa barafu. Tausi ni ndege mwenye rangi ya bluu na kijani, japo tausi weupe pia wapo. Urefu wa tausi ni sentimita 200 hadi 300. Kwa tausi dume wana mkia wenye urefu wa sentimita 150 hadi 170, wakati tausi jike ana urefu wa sentimita 150 hadi 250, na hiyo pia inategemea na bara alipo na ulinzi wake. Unapoona ndege aina ya tausi kainua mkia, basi jua kwamba hapo ni kipindi cha dume huyo kuhitaji jike. Tambua kuwa tausi anayechanua mkia ni tausi dume na sio jike. Mkia wa tausi dume huwa na manyoya zaidi ya 200, na hayo ndiyo yanayompa kiwewe tausi jike, kwani majike wanavutiwa sana na dume mwenye mkia mkubwa na mzuri. Katika kipindi hicho, madume ndiyo huonyesha mbwembwe za hatari. Utasikia milio mizuri na kurukaruka kwa dume. Hapo ndipo majike huchanganyikiwa zaidi na uzuri wa madume. Kama ukibahatika kuona tausi wakicheza, basi laweza kuwa ni tukio ambalo halitaweza kukutoka kirahisi kichwani mwako. Baada ya jike kuvutiwa na dume, hulisogelea na kisha kuanza kurukaruka karibu ili kuonyesha kukubali kwake, na hapo dume hufurahi sana na moja kwa moja huruka pamoja na kwenda kutafuta mti mrefu kwa ajili ya kujenga kiota chao. Tausi jike hutaga yai 1 hadi 50, na hii hutegemeana na mazingira, na anatamia mayai yake kati ya siku 21 hadi 35 kutegemeana na hali ya hewa. Tausi jike akiwa kwenye mayai, dume hufanya kazi ya kumletea tausi jike chakula hapo kwenye kiota chao. Tausi ni ndege wenye mapenzi sana na kujaliana mno. Na tausi chakula chao kikubwa ni mijusi, nyoka wadogo, mbegu za nafaka na mizizi laini. Ndege tausi wanalindana sana kwenye hatari, hasa anapotokea paka shume na nyoka wakubwa au wanyama wowote wakali. Tausi jike hukaa na watoto wake kwa karibu miezi 6, na inapofikia miezi 8 tayari huachwa ili aanze kujitegemea mwenyewe. Madume huanza kupanda majike yakiwa na umri wa miaka 4 na majike huanza kupandwa yakiwa na umri wa miaka 3.5. Tausi wana kitu kimoja cha ajabu sana, kwani rangi yake ndiyo pia huwa rangi ya macho yake. Ndege tausi wapo karibu kila kwenye ikulu ya nchi fulani duniani. Lakini kwa hapa Tanzania, ndege tausi wapo ikulu jijini Dar es Salaam na ikulu ndogo za mikoani. Unaweza kutembelea huko na kwenda kuwaona ukipata bahati. Nchini India, tausi ni ndege mwenye heshima kubwa sana. Na ndege tausi wanaweza kuishi mpaka miaka 20 ikiwa watakuwa mahala salama. Tausi ni ndege rafiki wa mwanadamu na wanadamu wanampenda sana tausi. Lakini pia tausi wana tabia kama za kanga kwa kupenda kulala juu ya miti, lakini wanafugika. Unaambiwa nyama ya tausi ni tamu kweli kweli kuliko hata ile ya kuku wa kienyeji. Kumbuka tausi ni nyara za taifa. Ukikamatwa naye jiandae kuishia jela. Basi kwa makala mbalimbali, habari za michezo na burudani, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.